Haipo. Hakuna kazi ambayo nitaacha kugusa, yaani haipo. Kwa sababu ipo. Mimi ni mbunge wenu, sio? Sasa kuna watu hapa wanataka kura zenu, wanawadanganya danganya maneno ya uongo, yaani wanasema mambo ambayo hata hawana uwezo nayo ili mwapige makofi. Mimi siwezi siasa kinafiki. Nimewambia hapa kuna watu ambao ni wababe, waendelee na ubabe wao. Mambo uongozi mwachie Waitara. Hiyo kazi mimi nipe. Mambo ya kuunganisha watu niachie mimi, hiyo naweza. Lakini kupiga watu ngumi sio na nini kutishia, mimi uko wangu sio mgumu. Unajua hata Bwiregi sisi ndio wachache kuliko wote. Zile koo zote Wakichele ndio wachache kuliko wote. Lakini sisi ndivyo ndio waasisi wa Bwiregi. Kwa hiyo ukiona mtu anaitwa mbunge na kutajia vyeo hivi inakuwa chief, sio bahati mbaya. Ukiona vyaelea kwa risasi vibongo, ndugu zangu. Kwa hiyo mimi niwaambie, naomba mnisikilize wale ambao mnarekodi na wale ambao mmepotoshwa, mnisikilize. Kwanza, mamlaka ya mji iliahidiwa mwaka 2011 kama ambavyo wamezungumza wenzangu. Mimi sikuwa mbunge hapo. Lakini hapo katikati mkaweka magunzi hapo katikati, connection ikakosa. Network ikakatika, magunzi yalikuwa hapo katikati. Sanga alipoanzia akaikutia pale pale. Magunzi yalikuwa katikati hapa, network ilikatika. Channel haikupita, ions hazikupita pale. Nimeingia hapa nikaambiwa niliitwa na Zeo Mile pale kuliko kwenye mlima. Ambrose ya Mtengo najua. Kasagara tukakutana pale wakanipa document. Bahati nzuri 2020 mimi nilimpokea mzee Mheshimiwa Waziri Mkuu Majaliwa Nyamongo akitokea Serengeti kwenye kampeni. Aliahidi mamlaka ya mji yeye Waziri Mkuu Nyamongo. Hapa mnaambiwa eti mimi natengeneza mazingira eti nieleweke. Unaweza kupinga agizo la Waziri Mkuu? Waziri Mkuu ametoa ahadi yeye Nyamongo. Sasa mimi nafuatilia ahadi za viongozi, na kwa utamaduni wa Chama cha Mapinduzi ahadi zote za viongozi wakuu zinatekelezwa kulingana na upatikanaji wa fedha. Kwa hiyo ni ahadi ya Waziri Mkuu. Alipokuja pia Nyamongo na nini Tarime mjini, mkiwepo watu wa Sirari kwa wingi 20 ile, akaahidi tena. Kwa hiyo hapo kwa amepata ahadi mara mbili. Ahadi ya Mzee Pinda na ahadi ya Mzee nini Majaliwa. Yuko madarakani. Kilichofuata baada ya pale sasa ni mchakato. Tumefanya kazi. Viongozi ama madiwani walikaa kwenye kata zao wakaandika muhtasari. Tukashauriwa kwamba muhtasari ule inabidi kata zote walizie. Unajua kusalenda mamlaka. Wakakaa kwenye vikao, wako taratibu, wakaleta muhtasari. Muhtasari ule umepokelewa kwenye CMT, kamati ya wataalamu. Wamechakata na vigezo vyote vya kuomba mamlaka ya mji kwa vigezo walivyotoa serikali, mamlaka ya mji ya Sirari kwa kata tano ilikidhi vyote. Ilikidhi vyote vigezo. Kwa kwenye halmashauri, kwa maana baraza la madiwani, hakuna kikwazo. Hatua inayofuata ni hiyo document iende kwa kikao cha DC kinaitwa kamati ya mashauriano ya wilaya, yani DCC. Kikao hicho ndugu zangu hakijaitwa. Wako waongo walifanya msiba hapa, msikie diwani wa Mbogi. Ndio akamwambia wao wanachuja mambo yao, wakatoa mishipa kwenye msiba mmoja wapo wa kwa Chadema hapa, wakawa wanapokezana. Wanazifuata tu. Sasa wewe hivyo mwananchi wa kweli, mwanachama wa CCM, jambo la chama chako, jambo la serikali yako. Wakazungumza nikawasikia, mimi nilienda kuongea na DC. Gavana huyo hapa. Nikamwambia DC, kuna kikao umeitisha cha DCC kunialika? Akasema hapana. Nini kimetokea? Akasema wao walipokea document kutoka kwa mkurugenzi. Sasa wakawa na kikao cha maalum kwa agizo mkuu wa mkoa kwenda kwenye RCC ya mkoa. Akawa mtu mmoja anaitwa Samuel Deus au Dennis ya? Deus. Deus akaingia kwenye kile kikao. Mkuu wa mkoa akasema asante hawa, tumeona mapendekezo ya mamlaka ya mji yanakidhi vigezo. Kila saa kwa utani kwamba sasa nyie baada ya kusema ile Kicheli si na Sirari na Kuituli hapo mjini, je, mtajiendesha mna mapato? Sio kikao. Deus alipodaka hiyo hoja akaipeka watu wa taarifa, akaongeza chumvi kwa makawalisha matango pori, wakakimbia nayo mwenge ukawaka. Mwenge nimezima leo, biashara haipo. Kwa hiyo ndugu zangu, mamlaka ya mji ipo hatua kwa DC, na sisi tumesema tumeshakubaliana maombi ya watu wa Sirari kwenye kata tano yataenda kama yalivyo kwenye wilaya, yataenda kama yalivyo kwenye ngazi ya mkoa. Kwa bahati nzuri, vikao vyote mbunge ni mjumbe, na mkuu wa mkoa ambaye amekuja hapa tumesoma naye. Mimi nilikuwa rais wake wa chuo pale Mlimani, ananijua Said Mtanda, anafahamu, na nilishamwambia kwamba hao Chadema wataka kuitumia kama hoja ya kisiasa. Sasa.
Ili wazime midomo yao, sisi tuende na hoja yetu. Tutapokea maombi yenu kama yalivyo kwa mikono miwili mpaka mezani kwa Mama Samia. Sasa yakishafika hapo, hata viongozi wa chama hapo wakata, siku anaenda Musoma kumwona katibu wa mkoa, si mimi nimetoa nauli, mimi ndo nalipa nauli hawa. Walipigia simu akina Nguncho katibu wa Witilo, nikaambia nauli shilingi ngapi, nikawatumia hela, wakala msosi pale kwa chale nyama choma kichuri, wakaenda kwa katibu wa mkoa. Katibu wa mkoa akapokea, akapiga simu kwa waziri. Hata leo asubuhi nilikuwa naongea na Mchengerwa, wale makomrade wangu wale. Hii historia ambayo nimekuambia hapa, nimekutana na watu wengi sana. Ile serikali zaidi ya 80% tumesoma nao, tunafahamiana vizuri. Na mimi sina mbambamba, wala sio muongo, wala sio mnafiki. Nikikwambia hili nafanya, maana nafanya. Nikikwambia sifanye, usipoteze muda. Kwa masuala ya mamlaka ya mji, naomba mtuachie. Wao watafute hoja nyingine ya kisiasa. Lakini hii itaenda kwa Mama Samia. Mimi nimepanga. Bahati nzuri mimi ndio nimekalia kiti. Siku akija hapa Majaliwa waziri mkuu atakuja Sirari. Siku akija hapa makamu wa rais atakuja Sirari. Siku akija Mama Samia atakuja Sirari. Kama hawatakuja, mimi nitatoa gari yangu na nauli yangu, viongozi wa kata 5 mwende mkaambie wenyewe, nitakuwa nimefikisha ujumbe. Hakuna jiwe litaachwa bila kuguswa hapa Sirari. Kwa hayo ndio maelezo ya mbunge wa jimbo la Tarime Vijijini.
Tangazo, tangazo! Uongozi wa shule za Mugini awali na sekondari zilizoko wilayani Magu mjini, kilomita 1 kutoka stendi ya mabasi ya Magu mkoani Mwanza, karibu na kituo cha polisi, unawatangazia wananchi wote nafasi za kujiunga na masomo kidato cha kwanza hadi kidato cha 4 kwa shule za sekondari. Mtihani wa usaili utafanyika siku za wiki kwa wanafunzi watakaohitaji kujiunga na darasa la kwanza hadi darasa la 7 na kidato cha kwanza hadi kidato cha 4 kuanzia majira ya saa 2:30 asubuhi hadi saa 6:30 mchana. Shule za Mugini zinafanya vizuri kitaaluma katika ngazi ya kiwilaya, kimkoa hadi kitaifa. Shule ya awali na msingi ni kutwa na bweni, na shule ya sekondari ni ya bweni kwa wanafunzi wote, wasichana na wavulana. Kumbuka, ada zetu ni nafuu sana. Kwa mawasiliano piga simu namba 0787 60 97 08 au 0784 23 28 00 au 0763 14 14 19 au 0753 43 40 80. Nyote mnakaribishwa Mugini. Always forward, backward never. Moregasi English Medium School ni shule ya msingi na awali ya kutwa na bweni iliyoko wilayani Tarime katika mji mdogo wa Sirari. Shule ina mandhari mazuri na walimu wenye uzoefu katika ufundishaji na kulea watoto. Somo la kompyuta linafundishwa na mwakani 2024 tutafundisha masomo ya Kichina na Kifaransa. Miaka yote tumekuwa tukifanya vizuri katika mitihani ya kitaifa. Katika mtihani wa taifa wa darasa la 7 mwaka huu 2023, wanafunzi wetu 44 kati ya 55 walipata daraja A na 11 walipata daraja B. Aidha, wanafunzi 10 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni. Shule walizochaguliwa ni Tabora Girls, mwanafunzi mmoja, Msalato, mwanafunzi mmoja, Rugambwa, wanafunzi watatu, Tanga Technical, mwanafunzi mmoja, Moshi, mwanafunzi mmoja, Pemba Mnazi, mwanafunzi mmoja, Tumaini, mwanafunzi mmoja na Mwadui, mwanafunzi mmoja. Ada zetu ni nafuu na hulipwa kwa awamu. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.